Katika mahakama ya Mombasa, mshukiwa wa uwindaji haramu Mohamed Hussein Warsame alikiri mbele ya hakimu mkuu Diana Mochache kuwa yeye ni mwindaji haramu. Hussein alisema kuwa alijikita katika uwindaji haramu baada ya kuachishwa kazi na shirika la wanyamapori nchini KWS mnamo mwaka 2008 kisha kunyimwa haki yake ya malipo. Hata hivyo, aliiambia mahakama kuwa anahofia maisha yake kuwa huenda maafisa wa shirika la wanyamapori wakamfuata kizuizini, hivyo akaiomba mahakama kumhakikishia usalama wake kwa kuzuiliwa katika kituo cha polisi kilicho salama. Washukiwa hao watatu wa uwindaji haramu walikamatwa Jumatano katika hoteli moja huko Mombasa na polisi wa kupambana na ugaidi wakiwa wamebeba risasi 54 za bunduki aina ya AK47. Kiongozi wa mashtaka katika mahakama hiyo Lydia Kagori aliiambia mahakama kuwa washukiwa hao wanachunguzwa kwa madai kuwa ni wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wanadai kuwa washukiwa walikuwa na nia ya kutekeleza ugaidi nchini wakati usiojulikana. Upande wa mashtaka umeiomba mahakama muda zaidi wa kufanya uchunguzi. Washukiwa hawa Hussein Warsame, Kasim Abdi pamoja na Aden Abdullahi Abdi wataendelea kuwa kizuizini katika kituo cha polisi cha Central kwa siku 30 ili kupisha uchunguzi kuendelea kikamilifu. Diana Kendi, QTV.